Eh.
Wanaume mpo hapo?
Na ni tatizo zito sana kujichua, Juma, ni tatizo zito sana.
Sasa ili tatizo wanalisaidia.
Mtihani. Mm.
Scratch.
Ehe, kwa hiyo mlioathirika na hili swala pia wanalitibu. Tiba ya bawasiri, kijinyama kwenye njia ya haja kubwa, lakini tiba ya vidonda vya tumbo vilivyoshindikana.
Mm. Mm.
Ukijiona una tiba yaani vidonda vya tumbo vinakuwa vimeshindikana, hawa ndio mabingwa wa kutibu maradhi hayo.
Ndio.
Lakini tiba ya kuotesha, kuondoa ndevu zisiote tena kwa wanawake. Akia Mungu, juzi nimemwona mwanamke ana nani?
Mm.
Ana ndevu.
Ana ndevu nyingi tena.
Ah, nyingine za za bahati zile.
Nyingine za kwanza za bahati.
We ule mzuzu, ule sio bahati, wanasemaga za bahati chache.
Eh, zinakotaga huku pembeni.
Sasa huyu ana kimzuzu hapa kabisa. Mamangu mzazi sijui kaambiwa sikinyoe.
Kwa hiyo huyu atakuwa na mibahati.
Ni bahati.
Ana mibahati. Mibahati gani bwana ule mzuzu bwana, hormone imbalance ule. Hormone hazija balance.
Lakini yani huwezi mwanamke ukawa na ndevu nyingi kama mwanaume,
Na mzuzu.
Eh, mwingine zinatoka hapa kote hapa kidevu kizima hivi.
yani
Jamani yule ana mzuzu.
kachafuka.
Ana mzuzu haswa.
Hilo ni tatizo.
Sasa basi pia Kashaga Company wanatibu magonjwa yote.